Tutakusomea vichwa vya habari kwenye magazeti tuliyonayo, na leo ni siku ya 4 ya mwezi huu wa 8 kumradhi, na bado tunaendelea na maonesho.
Mm, mm,
Bado tupo pale viwanja vya John Mwakangale. Wale ambao wanatamani kuwafikia watu wengi zaidi, basi timu ya wenzetu iko pale, wanaendelea kukuhudumia. Na wewe mkulima ambaye unatafuta tafuta wapi unaweza ukapata pembejeo za kilimo ama ukajifunza ujuzi, kwa sababu maonesho ya mwaka huu tunatamani ya kilimo kiakisi dira ya mwaka 2050.
mm,
Sasa tunafikaje huko? Ni lazima tupate ujuzi mpya, ujuzi wa kiteknolojia, tulime kisasa na hatimaye tufikie hizo ndoto. Baadhi ya watu wengi sasa wanafuga vitu kwa ajili ya maonesho. Kuta mtu ana ling'ombe hilo likubwa, lakini sasa katika eneo analotoka hakuna ng'ombe mwingine mfanano na huyo, ni huyo huyo mmoja tu, na anaoneshwa kila maonesho ya Nane Nane.
mm. Ni huyo mmoja na watu wanamshauri huyu mpeleke nani nani.
Huyu mpeleke utashinda. Sasa sijui issue ndio hiyo. Unakuta kila mwaka unakutana na ng'ombe huyo huyo.
Mbona huyu ndo nilimkuta mwaka jana.
Tulimuona hata mwaka jana. Sasa tungeona basi amekuja na tung'ombe twingine tena.
Kwa hiyo ikitokea yule ng'ombe akifa,
Makitai ni pigo. Sasa vile vitu ambavyo tunaviona Nane Nane, jana ameongea pia mkuu wa mkoa wa Rukwa, alikadhalika mkuu wa mkoa wa Songwe, kwamba vitu vinavyoonyeshwa kwenye mabanda yetu hapa Nane Nane pale John Mwakangale ama kule Nzuguni Dodoma na kwingineko Morogoro pia pale tunaambiwa kuna maonesho kanda ya mashariki, sio?
eh, ndio. Mm, mm, mm. Yeah, sure.
Basi vile vinavyotupelekea kwenye maonesho halmashauri hizo, basi kuna maeneo maalum ambako wananchi wa eneo hilo wanakwenda kujifunza, kwa sababu si wote mtu atoke kule Tanganyika mkoani Katavi aje Nane Nane ya Mbeya pale.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Yeah, sure.
Ni ngumu, ngumu sana.
Mm.
Kwa hiyo itatusaidia, lakini sisi tunafanya kukurahisishia.
Mm.
Una shughuli hiyo, unaonesha vitu hivyo pale Nane Nane, ungetamani wasikie wengi, umefanya fanyaje?
Mhm.
Basi Tunduma FM Radio iko pale katika ina banda lake pale, na itakufikia na itawafikia watu wengi ambao unatamani wazuru banda lako.
Yes. Mm. Wacheki watu wa masoko alafu zungumze nao kupitia 0676606343, si ndio eh?
Yep.
Ehe, inakuwa sawa kabisa. Magazeti tuko nayo.
Ninalo gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na pia nitakusomea vile vile gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Haya ndiyo magazeti ambayo ninayo mkononi mwangu kwa sasa.
Mwanahabari, gazeti bora niko nalo mkononi, lakini Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na Jamhuri.
Sawa, na kwa kutambua umuhimu wa rangi ya kijani, kwa sababu hii pia inatusaidia barabarani magari yanapopita ama watu kuvuka, lakini vile vile ni rangi pendwa kwa timu yetu bingwa mara 5 mfululizo.
Timu yenu ipi?
Kwa hiyo tuienzi hiyo.
Ah.
Gazeti la Uhuru iko hapa pia tutalipitia, na nafikiri kwa ridhaa yako na unapiga na kuona umepiga uzalendo hapa na uzalendo huu unalindwa na hiki chama kama ulikuwa hujui.
Ndio. Ndio. Ala.
Yeah.
Nikajua uzalendo unalindwa na Habari Leo. Eh.
Uzalendo na hiki chama.
Eh.
Unajua hata kama mtakubali, lakini mtu yeyote ambaye yuko kwenye hiki chama yeye ana uchungu mara mbili na nchi kuliko ni ambao mko nje ya hiki chama.
Mhm. Mm. Acha stori zako za jaba asubuhi baya.
Yani sisi tunakaribia kuwa na hati miliki kidogo na nchi.
Ya nchi.
Maana
Na hapo ndo mnapokosea. Yaani mashida yote yanaanzia hapo kwenye mnachokiwaza hicho.
hivi.
Mm.
Lakini sisi ndo tumeitoa nchi.
Hakuna mwenye umiliki wa nchi.
Yaani tumeiunda na tunaendelea kuitoa ilikokuwa mpaka hapa.
Lakini pia mnaweza mkaiharibu pia.
Nyinyi mkitutingisha.
Mleta gazeti bwana.
Jamani, gazeti Uhuru, ukweli daima, habari kubwa kwenye hili gazeti linaandika utekelezaji dira 2050, Rais Samia asisitiza amani kuaminiana.
Kuaminiana muhimu.
Amezitaka sekta za umma binafsi kujenga ushirikiano utakaozingatia misingi ya kuaminiana na kuheshimiana. Pia asisitiza umuhimu wa kudumisha amani kwa sababu ndio msingi wa maendeleo katika kufikia malengo. Kurasa wa pili wa gazeti hili utasoma kwa uzuri zaidi.
Sio mnafanya jambo na mwenzako ushirika. Lakini kila ukikaa unakuwa na wasiwasi na mwenzio.
Yaani Kidogo naona kama
Wewe tu kweli tunaweza tukatoboa ndio, lakini sitapigwa kweli hapa.
tuko pamoja hii. Kuna picha moja nimeona mtandaoni limeshikwa kombe la shirikisho baya.
Ndio. Hii shirikisho hivi Afrika ya. Ila kwetu ndani ila CRDB.
Shirikisho la kwetu la CRDB, wale waliochukua msimu uliopita au ndo msimu ulikuwa unaisha, wameshika kwa pamoja. Sasa si ndo kwa pamoja na kwa umoja au ndo kwa umoja tuiache kwanza. Ameshika kwa pamoja Mangungu
Make mnaweza mkashika kwa pamoja ila sio kwa umoja.
sio kwa umoja. Ameshika Mangungu huku, ameshika magoli huku. Wako pamoja wanajenga timu moja. Kwa hiyo ulichosema cha kuaminiana
Sasa kushika, unajua kwa mfano kwa tumeshika kitu mimi na wewe, wewe umeshika upande ule ukokaa, mimi nimeshika huko. Picha inavyopigwa inaweza ikapigwa wakati tunashika pale pap, afu ndo ikawa inaenda. Lakini baada ya kuwa picha imepigwa, sisi kila mtu anaanza kuvuta kwake. Sasa mishikio ile kangoka afu ikinyofoka ile make imeachia kombe la dondoka chini.
Inaweza ikanyofoka.
Muhimu tuaminiane.
Tuaminiane bwana, tuaminiane.
Tuaminiane hata kwenye hii michakato, kwa sababu si ndo kama hapo Mheshimiwa Rais anasema tunayo dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2050.
Ndio. Yep.
Ile ni mipango ambayo inahusisha Watanzania wote. Sasa kuna mtu anaweza kaa anakaa anaiangalia dira, anamsikiliza Profesa Kitila Mkumbo, anamsikiliza Mheshimiwa Rais, lakini haamini kwamba unajua bado miaka 20 na ngapi, 24 tu tufike 2050. Hapo 24 unajua ni kesho tu.
Hivi ni kesho eh?
Wallahi nakwambia, yani ukisikia 24 hoja mingi sana.
Hivi ni kesho.
Ngoja nikuulize. Kwa mfano, miaka 24 nyuma hapa ilikuwa mwaka 2002, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa na umri gani wewe?
2002.
Sio unajielewa?
Hivi kweli inaweza kaa ni of course zilikuwemo kwa sababu 2002 by that time nilikuwa darasa la tatu.
Akili ulikuwa nazo. Na shule ushaanza. Imagine, na shule umeanza, sio?
Nilikuwa darasa la tatu.
Afu 22 tena sio 2002, 2004.
2004.
No, 2002 hiyo hiyo. Miaka 24 mbele ndo leo. Kwani unaona pamechukua muda sana? Nakwambia 2050 ni kesho tu. Sasa ndo nasemaje kwamba tuna mipango iko pale. Kuna mtu anaweza kaa anapiga mahesabu kana miaka
Yaani tuna mkakati wa kumzaa binti leo ambaye miaka 24 anakuwa mke wa mtu. Alafu ni kesho.
Ni kesho.
Watu wabeba maono nyinyi.
Mimi nakwambia.
Wabeba maono nyinyi bana.
Unaona Mheshimiwa Rais alikuwa anapiga mahesabu pale kwamba sasa hivi ana miaka 66, si ndio?
Sita.
Ajaribu kuangalia miaka 25 mbele. Of course yeye akapiga miaka 25 lakini ni miaka 24 kufika 2050. Anasema nitakuwepo au vipi, si ndio?
Na sisi kwa kuwa tunampenda atakuwepo.
Kama Mungu amemgrant huo uhai, atakuwa na miaka 90. Kwa sababu wapo ambao wamefika miaka 90.
Yes, na yeah.
Kwa maana atakuwepo. Sasa anachowaza ni kwamba unaangalia sasa wale wanafanya tathmini, kwa sababu unafanya tathmini, okay, tumefikia wapi dira? Sasa unaona ilianzia kwenye mkono wangu. Sasa sijui kama bado atakuwa madarakani. Hapana, hawezi kuwa madarakani.
Atakuwepo lakini atakuwa ndio mbeba maono, kwa sababu ni vizuri akashuhudia mpango aliyouasisi unaleta tija na yeye yuko bench.
Sasa ndio ile unaangalia mipango hii ilikwama hii. Unajisikia vibaya.
Yeah.
Kwa ndio maana unaona mheshimiwa anasema kwamba muhimu tuaminiane tufikie lengo hapo.
Na unajua hii swala la dira, kusema tule ukweli, Mheshimiwa Rais ni kama amesikia moja ya vitu ambavyo watu walikuwa wanatamani sana vitokee, na miongoni mwa watu hao ni Baba Askofu Josephat Gwajima.
Ndiyo.
Yes, aliwahi kusema, na ndio ilikuwa kilio chake siku zote. Aliwahi kusema kwamba anaweza akatokea rais wa ajabu kwenye nchi hii, kichaa. Kwa sababu alikuwa anajaribu kuangalia kwamba kila kiongozi anayekuja anakuja na vitu vyake.
Anayekuja.
Kwa unakuta vitu vilivyoanza vinakuwa damti, anatupa naanza vingine. Sasa tukiwa na muongozo, dira, ingawa yeye nafikiri alitumia Kiingereza kingine, lakini ndio dira hiyo.
Alisemaje wale?
Kuna lugha aliyoitumia, lakini kinaonyesha kwamba kila rais atakayekuja afuate.
Afate mwe.
Akaitaja Marekani, akataja baadhi ya mataifa kwamba wale watakuwa na vya kwao vipaumbele, lakini ni lazima Vitu vya Marekani vitekelezwe.
Na akitoka kwenye huo mkakati watu wanaona.
Wanaona umetoka.
Bwana walikuwa wanapigiwa makelele Trump hapa kwamba mbona kama aleta mambo yake.
Umetoka, hivi vitu vyetu ni hivi. Umeona? Sasa hii ya kwetu na yenyewe ni nzuri, ingawaje sasa imekaa kisiasa sana.
Ah.
Dira yetu ni nzuri, lakini ni kama sio jumuishi.
Kuna watu wamewaacha ile.
Yaani sio kwamba imewaacha, inaweza kawa haijawaacha, lakini ni kama imekuwa ndo kama hivyo kwamba ni ya Shadrack.
Ah.
Yani dira inatazamwa kama ni ya CCM, si ndio? Lakini kimsingi ni dira ya taifa.
Okay. Sasa unaona sasa kwa mfano hapo uliposema kwamba inaonekana ni ya chama tawala. Inawezekana ni kwa sababu ya kutokuaminiana pia. Wao wanasema Mheshimiwa Rais.
Kutokuaminiana.
Sasa ndio wanaitisha tuaminiane.
Sawa.
Tushikamane.
Na kwenye habari picha anaonekana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimkabidhi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi nyenzo ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 baada ya uzinduzi Ikulu jijini DarEsSalaam hapo jana.
Wewe mnakwenda vitani, badala umuhofie adui, unamhofia mwanajeshi mwenzio upande wako.